Education is more than classrooms and textbooks. It is dignity, it is protection, it is the foundation of opportunity. In Tanzania, thousands of girls leave school every year, not because they lack ability, but because poverty, early pregnancy, and social barriers stand in the way.
Tusubiri hadi lini? Ukimaliza masomo na kupata
For many girls, one challenge is enough to end an education journey permanently. Lack of uniforms, inability to afford school supplies, absence of menstrual hygiene products, silence around abuse. At ICCAO, we believe no girl should lose her future because of circumstances beyond her control. Through our education-focused interventions, ICCAO ensures that girls are not only enrolled in school, but supported, protected, and retained. Our approach is simple but powerful. Remove barriers, restore confidence, and work with girls until they can walk on their own.
Tangazo, tangazo! Kesho katika kijiji chetu cha Mtakuja kutakuwa kuna shughuli mojawapo ya kukeketa kwa watoto. Ni watoto wa kike tu ndio watakao.
For girls who had already dropped out, education was once a closed door. Asome reopened it. Through the Asome project, ICCAO supported girls to return to school by providing essential learning materials, uniforms, and menstrual hygiene support. But Asome was not just about supplies. It was about restoring hope. Education cannot thrive where fear exists. Through Sikio na Bega, ICCAO addressed the hidden barriers that push girls out of school: abuse, neglect, and silence. We created safe spaces, strengthened reporting pathways, and ensured that girls were listened to. Through Sikio na Bega, ICCAO reached 141 girls with psychosocial support and protection services. Schools became safer, communities became more responsive. When girls feel safe, they stay in school. Beyond individual girls, ICCAO worked with parents, teachers, and local leaders. Education success was no longer a girl's burden alone. It became a community responsibility. Education is where transformation begins. It is the first step towards health, economic empowerment, leadership, and resilience. For ICCAO, educating a girl is not an outcome. It is a promise to her future and to her community.
Ndio yetu ni zamu kutoka kwa babu na bibi pia. Msipojibu siwalaumu, maana mmeamua kuitumia.
Changamoto yangu kubwa ni uoni hafifu wa kuona mbali.
Karibu sana klabu ya Sikio na Bega, karibu sana ICCAO.
Economic empowerment is not just about earning an income. It is about ownership, it is about dignity. Across Tanzania, women and young people remain at the heart of the economy, yet are often locked out of opportunity. At ICCAO, economic empowerment means changing this reality, one system, one household, and one livelihood at a time. In Njombe region, tea farming sustains thousands of households. Women provide much of the labor, but for generations lacked ownership, voice, and economic control. Her Land, Her Economy was designed to change that. ICCAO worked with 100 tea farmers to improve production skills, strengthen land rights awareness, build climate resilience, and increase household economic stability. By the end of the project, the results were clear. Over 98% of women reported meaningful improvement in tea farming skills, more than 83% experienced improved tea quality and earnings, and 97% reported improved household economic conditions. Economic empowerment cannot exist without ownership.
Through land rights awareness and household dialogues, ICCAO supported women to claim space in decision making. Nearly 89% of women reported owning land, and over 93% reported increased decision-making power within their families. This was not just a farming outcome, it was a social transformation.
Unaitwa nani?
Christina Benedict Mtui.
Unatokea wapi?
Iungilo.
Unajishughulisha na nini?
Na kilimo cha chai.
Kikundi chako kinaitwaje?
Iungilo Block Farm B.
Kama mkulima wa chai umenufaikaje na mradi huu?
Kwa kweli mradi umeninufaisha, nashukuru. Na napata kipato kikubwa, hata chai yangu nachuma kwa wakati baada ya kupata mashine.
Kuna chochote ambacho kimeongezeka au kuimarika kwenye uchumi wako?
Ndio, uzalishaji umeongezeka.
Kutoka ngapi hadi ngapi?
Toka wastani wa kilo 400 hadi 700.
Okay. Kuna lolote labda unaweza kuambia watekelezaji wa mradi huu?
Kwanza napenda niwashukuru kwa kutupa mradi. Ombi la kwanza naomba tuongezee tu vitendea kazi, mashine tulizonazo ni chache.
Unaitwa nani?
Naitwa Juliana Malima.
Unatokea wapi?
Iungilo.
Unajishughulisha na nini?
Na ukulima wa chai.
Kikundi chako kinaitwaje?
Iungilo Block Farm A.
Umeshiriki vipi kwenye huu mradi?
Nimeshiriki yani kwa bidii sana.
Kwa majina naitwa Elizabeth Kihindo, ni mkulima wa chai kutoka kijiji cha Kisanya. Nashukuru shirika la ICCAO kwa kuja kutufikia sisi vijana. Wametuwezesha kwa mengi, mafunzo ya ujasiriamali na namna ya matumizi ya kuweza kutumia fedha, kuhifadhi fedha na kujiinua wenyewe kiuchumi.
Her Land, Her Economy proved that when women are empowered, families and communities rise. For young people, the challenge is different. Unemployment, limited capital, informal businesses with no growth pathways. ICCAO responded through targeted MSME interventions. The MSME campaign focused on equipping young people with practical business skills, entrepreneurial mindsets, and pathways to sustainable self-employment. Rather than one-time support, the campaign emphasized long-term capacity. Through the MSME campaign, ICCAO reached young women and men engaged in micro and small enterprises. Participants were supported across sectors: trade services, agriculture, and small-scale processing. Youth entrepreneurs gained skills in business planning, financial management, and market engagement. These skills helped young people formalize ideas, stabilize income, and reduce dependency on irregular or unsafe livelihoods. For many young people, the MSME campaign restored something deeper than income. It restored confidence and belief in possibility. From women farmers in Njombe to young entrepreneurs building livelihoods, ICCAO's economic empowerment work proves one truth. When people gain skills, ownership, and voice, poverty loses its grip. Economic empowerment is not an end. It is the foundation of health, education, and leadership. Alcohol abuse remains one of the most silent threats to young people's health. It affects bodies, it affects families, and it quietly erodes futures. In Tanzania, excessive alcohol consumption continues to expose young people to violence, health risks, school dropouts, and economic instability. ICCAO chose to confront this challenge directly. Ulevi Sio Dili is ICCAO's flagship health intervention. Implemented from 2023, the project aims to reduce alcohol-related harm and improve the social and economic well-being of young people. The project is implemented across the regions Mara and Pwani, in districts of communities where alcohol harm had become normalized. ICCAO worked not only with young people, but also with parents, community leaders, and local government authorities. Ulevi Sio Dili used participatory and educational approaches. Young people were not treated as beneficiaries, they were trained as change agents. Peer educators were selected and trained to lead discussions on life skills, decision making, and resisting alcohol pressure. Through them, youth groups and sports teams met weekly to reflect, learn, and support one another. Education went beyond classrooms. ICCAO used sports, arts, community dialogues, and public campaigns to shift attitudes. Football tournaments and the Sober Run marathons mobilized communities and inspired youth participation.
Media became a powerful amplifier. Seven radio programs reached more than 2 million people across Mara and neighboring regions, and over 73,000 people were reached through social media, extending the message to digital spaces where youth are most active. More than 3,500 community members and 50 local government officials were reached through educational dialogues. Communities began discussing alcohol openly and taking ownership of the problem. Several wards initiated local strategies to prevent children and youth from alcohol exposure.
Je, Mwita alikukuta kwenye hali gani kabla hujaingia kwenye kikundi chake?
Of course Mwita alikuta kwenye hali ambayo sio nzuri, kwa maana nilikuwa ni mtumizi wa pombe, kwa muda mwingine nilikuwa natumia madawa ya kulevya, marijuana, ni bangi. Kwa hiyo nilikuwa katika hali mbaya sana kimaisha, nilikuwa siko vizuri kabisa. Kwa hiyo yeye aliponipa ushauri akanipa elimu kuhusiana na masuala ya ulevi sio dili, na mimi nikamuelewa nikajiunga, kwa hiyo nikaamua kuachana na matumizi ya madawa ya kulevya.
Mimi mwenyewe kwa mara ya kwanza nilikuwa ni mraibu wa madawa ya kulevya ambao ni sigara na bangi asilimia kubwa, lakini moyoni mwangu nishadhamiria kwamba hiki kitu nataka niache, lakini nitaachaje? Ndio tulikutana na huyu dada yetu Magori kupitia michezo, kana tushawishi, anaanza kutupa hasara za ulevi. Cha kwanza alituambia kisaikolojia ni mtu ambaye anakuwa kama amevurugikiwa, na pia unaweza ukapata magonjwa saa yote, kwa sababu ukitumia kilevi hutabagua mtu, unaweza ukalala na mtu yoyote ukaambukizwa magonjwa. Pia kiakili ni mtu ambaye anaweza katengwa hata na familia. Mabadiliko niliyopata, cha kwanza kiuchumi, maanake nilikuwa natumia gharama kubwa kwa ajili ya kuvuta sigara au kufanya nini. Mia mia unaona ni ndogo, lakini kila siku kila muda unataka kuitumia ni hela kubwa sana, na kipato cha kijijini kilivyo kigumu. Pia kitu kingine sasa hivi kuaminika kwenye familia, maanake sasa hivi bibi badala ya kuja kusimamia miradi ya mashamba anamwambia dogo simamia.
Biashara ya pombe nililisi kutoka kwa jirani yangu. Niliamua kuacha baada ya kupata shule kutoka kwa Devi Shogota, kwa sababu niliona ni hatari kwa afya za binadamu. Mbili, inaleta mvurugano wa ndoa. Tokea nimeacha kuuza pombe, sipati zile changamoto ambazo nilikuwa napata mwanzoni za pombe.
Ulevi Sio Dili proves that prevention works. When youth are informed, supported, and empowered, healthier choices follow. Health is not just the absence of disease, it is the presence of hope, clarity, and opportunity. Leadership is not given, it is built. Across Tanzania, young people form the majority of the population. Yet, their voices are often missing where decisions are made. Policies are written, budgets are approved, promises are made. But without skills and platforms, youth interests are left behind. Our Interests First, or Maslahi Yetu Kwanza, was ICCAO's response to this gap. Implemented between 2020 and 2023, the project aimed to strengthen youth leadership, civic engagement, and accountability. The goal was simple but powerful: enable young people to understand their rights, engage leaders, and defend their interests. 30 youth group leaders were trained through a training of trainers model. The training covered leadership, entrepreneurship, and digital engagement. 14 women and 16 men emerged as community-level change agents. These leaders did not stop with themselves. They transferred their knowledge to their peers. As a result, 303 young people gained leadership and civic skills, more than double the initial target. Skills alone are not enough without space. ICCAO facilitated dialogue between youth groups and government leaders. This led to the creation of a new civic platform, Jukwaa la Vijana na Sheria. For the first time, many young people were able to question leaders, understand laws, and follow up on public commitments.
Majina naitwa Filibert Edwin Komba, ni katibu wa kikundi cha Ulisi wa Bahari. Mabadiliko ni makubwa tuliopata baada ya mwenyekiti kutoka kwenye mafunzo ya ICCAO. Baada ya mafunzo tulikuwa na ujasiri na tulikuwa tunaweza kuongea na viongozi na kujielezea changamoto zetu. Ushauri wangu kwa viongozi wa vikundi, serikali na jamii yote inayotutazama kama vijana, watoe elimu kwa vijana. Patiwa elimu itatusaidia kujikwamua.
Kikundi chetu kinahusika na utunzaji wa mazingira. Katika mradi wa Maslahi Yetu Kwanza ni mradi ambao unahusisha mafunzo ya uongozi pamoja na ujasiriamali pamoja na digital market. Kwa mimi kama mwanakikundi nilishahusika katika ule mradi, nimepata mafunzo, nimepata training, pia nilipata cheti. Kwa hiyo katika mradi wa Maslahi Kwanza mimi kama mwanakikundi nimenufaika sana.
Leadership training also unlocked economic potential. Youth groups used new skills to launch and expand income-generating activities. Some Some groups created businesses from scratch, others formalized and expanded existing ventures. One group registered its business at the industrial level. Others secured new market spaces and diversified income sources. Leadership translated into livelihoods. In total, the project directly engaged over 350 rights holders. These included youth groups, civil society organizations, and government officials. ICCAO also strengthened its own systems, improving project management, monitoring, and accountability. Our Interests First proved that young people do not lack interest, they lack opportunity. When youth are equipped with skills, given space to speak, and trusted to lead, they become powerful agents of change. With education secured, with livelihoods strengthened, with health protected, ICCAO's work shows that leadership is the thread that binds the transformation together.